Tumeona changamoto ya mabati kwamba zipo baadhi ya bati ambazo zililetwa hapa hazikuwa bati imara zenye kukidhi viwango na vigezo vya TBS. Tuliwahi kutoa maelekezo muda kidogo. Leo nikasema nije nione maelekezo niliyoyatoa yamefanywa kazi kiasi gani. Nisikitike kwamba kwa swala la bati mpaka leo hakuna kilichofanyiwa kazi. Kwa hiyo kama chama tutoe maelekezo ya mwisho kuhakikisha bati zote ambazo hazina ubora ziondolewe na zipatikane bati zenye ubora ziweze kuwekwa katika majengo haya ya hospitali ya wilaya ya Pangani. Hatuna maneno mengine zaidi ya hayo. Lazima fedha itumike kwa namna ilivyotarajiwa. Na tuwaombe wafanya biashara wawe waaminifu wanapopewa tenda na serikali, wanapopewa kazi ya kusupply vitu kwenye majengo ya serikali, wajitahidi kuwa waaminifu. Wanapotuchanganyia vitu vizuri na vitu vibaya, wasifikiwe na mkomoa mwingine yeyote. Kwanza wanajikomoa wao wenyewe. Kwa hiyo maelekezo kwa wafanya biashara wote kwenye mkoa wetu wa Tanga, wawe waaminifu wanapo supply vitu vyao, hususan katika majengo haya ya serikali. Kwa hiyo hatukutarajia kwa muda wote huo mpaka leo bati ziwe zipo katika haya majengo wakati hazina ubora. Lakini pia tumeona changamoto zilizopo katika baadhi ya majengo, mfumo wa maji taka unavyoathiri majengo yetu, hususan kwenye swala zima la rangi. Nao ni kwa sababu majengo haya ni ya miaka mingi sana. Kwa hiyo fedha iliyoletwa pamoja na wingi wake, lakini yako baadhi ya maeneo yamekuwa na changamoto hiyo. Kwa nitoe maelekezo kuhakikisha changamoto hiyo inakwenda kufanyiwa kazi haraka sana ili majengo haya yaendelee kuishi kwa miaka mingi ijayo. Wakati tunafanya jitihada chama na serikali kuhakikisha wilaya ya Pangani kwa kuiomba serikali kupata hospitali mpya ya wilaya ya Pangani, kwa sababu Pangani imekwenda kukua sasa na inaendelea kukua kwa kasi. Kwa mantiki hiyo, hospitali hii itakuwa ni finyu sana, na hasa ukiangalia ujio wa barabara ya lami ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Baada ya miaka michache ijayo mtakuja kukubaliana na mimi kwamba hiyo hospitali itakuwa haitoshi, itakuwa kama kituo cha afya tu. Na bahati nzuri Pangani, kata ya Pangani Magharibi, kata ya Pangani Mashariki hatuna kituo cha afya. Kwa hiyo hii naamini tutakuja kuafikiana viongozi wote, itakuja kuwa kituo cha afya tutakachoshare Pangani Mashariki na Pangani Magharibi, lakini tutatafuta eneo jipya sasa kuweza kuhakikisha tunajenga hospitali mpya ya wilaya ya Pangani.
Umekuwa ukionyesha kupendezwa na kusaidia maendeleo ya Pangani, na sisi tunapokea mchango huo positively, na kama alivyotangulia kusema RMO, haya uliyoyatoa ni maelekezo. Kama kiongozi wa chama mkubwa wa mkoa, sisi tumeyapokea na tunakuahidi ndani ya wiki 2 mabadiliko yatakuwa yamefanyika.
Tumepokea maelekezo, changamoto ambazo tumeziona. Kiukweli kama ulivyosema, hizi sehemu zote zinazotunatuna ukitizama kuna sosi ya maji yanayopita. Kwa hiyo tumeona kwamba tatizo la msingi tumeshalijua. Naamini injinia wetu kaona, ila naye alikuwa tu anajitetea kwamba ardhi kidogo imepinda, imebinuka, lakini jibu la msingi ameliona na ataenda kulifanyia kazi.
Aaron High Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza.
Daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili peke yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.